Ni aje bro?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Ndo Pato.
Pato, welcome to ExReveal. Uko na ex wangapi, Pato?
Ex.
Ah.
Ex ni wawili tu. Eh.
Ex uko na wawili.
Eh.
Nini ilifanya wachane na ex wako wa kwanza?
Wa kwanza.
Ah.
Kwanza tu niliona tu wewe kuna venye ananicheat kimpango.
Uliona?
Kuna venye ananicheat kimpango.
Ah, na wa pili?
Wa pili hivyo hivyo tu.
Nini ilikuwa attract kwa wa kwanza?
Eh?
Nini ulipenda kwa wa kwanza?
Wa kwanza.
Ah.
Sababu alikuwa tu fiti, alikuwa tu mloyal, lakini nilifika place akakuwa mtu wa kucheza sasa.
Unaweza angalia kamera. Na wa pili?
Wa pili. Wa pili tu sinakwambia tu ni hivyo tu kucheza cheza tu.
Ulimpendea nini wa pili?
Wa pili. Kuna tu nishampenda mimi.
Huwezi sema alikuwa mrembo ama kuna mahali maybe palikuwa nice ndio ikafanya umkatie ama?
Yeye alikuwa tu mrembo, kila kitu alikuwa sawa. Lakini sasa unajua kufika place nikaona haiwezekani. Eh.
Okay, ni favorite moments yenye unaweza kumbuka kutoka kwa ya kwanza?
Wa kwanza.
Ah.
Wa kwanza hakuna.
Kuna favorite moments.
Ah.
Na wa pili?
Wa pili hata sioni.
Ni nini crazy ushaifanyiwa na ex wako?
Crazy.
Ah.
Hajaifanya kitu crazy. Hajai, zi.
Na ni uongo gani kubwa ushaidanganywa na ex wako?
Uongo sasa ni ya kudanganya oh. Ati sasa kona wanaenda kwenda kusalimia mabeste wake. Sasa hata hiyo ndio ilifanyanga tuachane. Sasa kwenda kusalimia mabeste wake hapo.
Na ilikuwa ex mgani, wa kwanza ama wa pili?
Alikuwa wa kwanza, hata wa pili ni hivyo hivyo tu.
Alikuwa tu na hiyo uongo.
Uongo tu.
Okay. Na ni nini
Eh.
ulikuwa unachukia nini kutoka kwa wa kwanza?
Wa kwanza uongo mingi.
Na wa pili?
Pia yeye ni uongo tu.
Ni uongo.
Eh.
Kuna moja ushaipeleka kwa wazazi?
Azi.
Kwa nini?
Bado bado.
Ni relationship gani ilikaa sana katikati ya hizo mbili?
Ya kwanza ndio ilikaa
Ilimaliza period inatoshanaje?
almost 7 months hivi.
7 months.
Yeah.
Na hiyo ingine?
Ya ingine tu kukaa ilikaa tu kama 4 months hivi.
According to wewe, unaona msee anafaa kupeleka nini dem ama chali yake kwa maparo after how long?
After niseme, unajua unaweza mpeleka hata kama ni 2 months, lakini bora tu akuwe mloyal. Si ati ni cheater. Eh.
Ni nini unaweza advise wasee wakiingia kwa relationship wa Kenya, unaweza wapatia tu advice?
Wakuwa tu kila mtu akuwe anaaminiana na ule mwingine. Hii ndio tunaweza tu ambia.
Umelearn nini kutoka kwa hizo relationship?
Nime mambo mob.
Kama
Sasa kama lazima ukuwe mloyal. Yaani kuaminiana tu ndio kitu poa ya nini ya love. Eh.
According to wewe, sex before marriage or after marriage?
Ai.
Ukiongea tu ile ukweli kabisa.
Eh. Before ama after?
Ah, unaona ni gani katikati ya hizo mbili?
Ai. Acha tuanze.
Eh?
Tuanze kwanza.
Before marriage. Reason?
Reason. Hawezi kaa hivyo bro.
Eh?
Hawezi kaa hivyo.
Lakini si hata Biblia imetuambia tugoje.
Yeah, imesema lakini siku hizi hakuendi hivyo.
Eh. Taka upatie wasee social media handles zako mahali wanaweza kupata.
Na ni mimi?
Eh.
TikTok unaweza nipata Patrick Waweru 37, Instagram hivyo hivyo na Facebook Sanchez Parties.
Sanchez Parties. Thanks for your time. Aje bro?
Poa.
Unaitwa nani?
Jonte.
John T, welcome to ExReveal. Nini ilifanya nini uko na ex wangapi before tuende kwa nini ilifanya wachane na ex wako? Uko na ex wangapi?
Nilikuwa na mmoja.
Mmoja.
Eh,
Mmoja peke yake.
eh.
Nini ilifanya wachane naye?
Alikuwa ananichocha, alikuwa ananibackfire, alikuwa ananiambia ati ananipenda lakini ananichocha vitu mob. Sana sana alikuwa ananiambia niende kwao, lakini alikuwa ananichocha sababu ya simu, mara ati si yake, ni mzee wake. Eh,
Relationship yenyu ilikaa for how long?
One year tu.
One year.
Eh,
Ulilearn nini kutoka kwa hizo relationship? Kutoka kwa hiyo relationship?
Nilijua heri mtu ajiamini kwanza na mchunguze vile anaweza.
Favorite moments yenye unaweza kumbuka kutoka kwa hiyo relationship ni kama gani?
Tulikuwa na joke.
Ha?
Tulikuwa na joke.
Joke.
Na yeye. Alafu alikuwa tunaenda kwao tunakuongea na wazazi wake.
Ulikuwa unachukia nini kutoka kwake? Yaani nini ilikuwa inakuudhi kwake?
Kwake kunichocha kitu ya kwanza, kitu ya pili ni kuniambia ati ako solo lakini napata wazazi wake, ama nikienda kwao napata na boy fulani.
Ulimpendea?
Tu vile siku ya kwanza vile tulikutana, tulimeet kwa social media, lakini vile sasa nikitaka kumjua zaidi akanichocha.
So vile ulimmeet kwa social media, mlipata time ya kumeet? In person?
Tulimeet once.
Once. Na ni nini crazy ashai kufanyia yenye unaweza kumbuka?
Crazy. Ile tu alikuwa amenipatia crazy ile naweza kukumbuka siku ile niliendanga home kwao, kaniambia ni bashi yake, lakini kupata ilikuwa ya kuzo yake si yake.
Ukapata bash ni ilikuwa ya kuzo yake. Na uongo ile kubwa kabisa ile ashai kudanganya ni gani?
Uongo ile kubwa.
Kubwa kabisa ile yenye hata wewe ulimvulia kofia na shetani akainua mikono.
Ile alinichochanga, alikuwa ameniambia ana boy, lakini nikienda kumchunguza kapatanga akona boy, alafu baadaye tukaachana sababu huyo boy alikuwa best yangu.
According to wewe, unaona msee anafaa kupeleka chali yake ama demu yake kwa wazazi after how long?
Ukikutana na dem, unaweza kukutana na yeye 2 years kwanza, ujue matabia zake, alafu toka hapo unaweza kwenda kupanga wewe na wazazi wake.
Toka hapo unaweza kupeleka kwa wazazi.
Sababu ukimjua ni hivyo. Ukimjua wazazi watajua hujakaa sana na yeye, lakini inafaa kuenda kwa wazazi.
Aya, according to wewe, sex before marriage or after marriage?
After marriage.
Ukiwa honest. After marriage. Okay. Unaweza patia wasee social media handles zako mahali wanaweza kupata.
Wanaweza kunipata kwa WhatsApp kwa 0726 6835 48 ama Facebook John Maina ama John Kanyosh.
Thanks for your time.
You too.